Waziri Mkuu Raila Odinga amepeana makaratasi zake na amepeana makaratasi na imekubaliwa. Kwa hivyo kuanzia leo kazi ni kukampeni na kuona kwamba amevuka ile kamba ambayo iko mbele yetu.
Na naona katika kinyang'anyiro hiki wanawake hawajajitokeza kwa wingi jinsi ilivyokuwa ikitarajiwa. Unahisi ni kwa nini wanawake kando na kutengewa nafasi katika katiba mpya, mbona wanawake hawajitokezi?
Wanawake walijitokeza, lakini vile siasa iko hapa Kenya haipatii wanawake nafasi ya kutosha ili waweze kuenda kwa mstari wa mbele ili waweze kupigania hizi viti ambaye inaonekana. Katika kiti cha urais kuna mama mmoja, Mama Martha Karua, amejaribu, na vitu vingine kuna wamama kama viti ya ugavana, viti ya useneta, kuna wakina mama, na mimi najua watafanya vizuri.
Kwa hivyo unahisi mengi yanahitaji kufanywa ili wakina mama wajihisi kwamba wao pia wanakubalika katika kinyang'anyiro cha urais?
Ndiyo, lakini natakana tuanze mapema kwa sababu mara nyingi wakina mama wanakimbilia vyama mbalimbali, vyama vya kisiasa, lakini vyama vya kisiasa natakiwa waweke mkazo, nguvu zaidi kuhakikisha kwamba wakina mama wameenda kwa mstari wa mbele. Kama ikiwachwa vile iliwachwa, unajua mara nyingi walikuwa wanasema kuna kiti kimoja ya women's rep, lakini watu wengi hasa huku upande wa mashambani walikuwa nafikiri kiti cha wakina mama ni hiyo moja tu ya women's rep. Hawakujua kama wamama wanaweza kugombania hivi viti vyote ambayo viko, na inaonekana pengine wakina mama hawakujitayarisha ya kutosha ili wagombanie hizi viti, lakini kwa wale ambayo wamefaulu kupata nomination, nafikiri tuangalie vizuri, tuwapatie kura vile walivyo.
Lakini una imani kwamba muungano wa CORD na Waziri Mkuu Raila Odinga ndio wataibuka washindi katika kinyang'anyiro hiki?
Hiyo ni wazi kabisa. Kulingana na vile amefanya kazi, kulingana na vile ameongoza kwa hizi miaka zilizopita, naona huu wakati ni wakati wake. Huu wakati ni wakati wake, na hakika sina wasiwasi hata kidogo kwamba atavuka mshindi.
Na labda iwapo ataibuka mshindi na upata nafasi ya kuwa mama wa kwanza wa taifa, je, unatayarisha nini wa Kenya kama mama wa kwanza wa taifa?
Hiyo natakiwa uniite siku nyingine niwaeleze, kwa sababu kazi ya mama ni wengi. Ukiwa mama wa taifa, kuna kazi mingi ambaye unaweza kufanya. Hasa mimi nikivuka nikue huko na nitajua nitavuka, nataka kufanya kazi, kuendelea na ile kazi ambayo nilikuwa nafanya. Ni hii ni kazi ya kuhakikisha kwamba wasichana wetu wanasoma, wanaenda shule na wanasoma na wanahitimu kwa masomo yao. Jambo la pili itakuwa ni health, women and health, kuhakikisha kwamba wakina mama wanakuwa healthy ili ndio wapate kuzaa watoto ambaye wako healthy na kuwe na watu ambaye healthy society. Hiyo mambo mawili ambaye nitaweka mkazo, girls education and women and health.
Lakini mambo imebadilika vipi katika boma yako kwamba wewe ni mke wa kiongozi anayegombea kiti cha urais, kila wakati yuko katika kampeni na saa zingine inakubidi kuandamana naye? Mambo yamebadilika vipi katika boma yako kuhusiana na kinyang'anyiro hiki kwa ujumla?
Mambo ni sawa sawa tu. Kuna mambo mengi ambayo tunafanya. Mimi kama mama, ama mother, ama wife, ama sister, ama everything, but mimi ni mama wa taifa. Na kiwa mama wa taifa naangalia watu wetu kama watoto wangu. Sina ubaguzi kwamba unaweza kupanda mtoto mmoja wache wengine. Kwa hivyo watu wetu wa CORD, hasa vijana wetu wote wa CORD ni wana wangu, ni watoto wangu. Na wapenda wote, na wahakikishia kwamba wafanye campaign na wapige kura kwa amani bila fujo.
Naam, shukran sana Mama Ida Odinga kwa muda wako na shukran sana kwa kujiunga na runinga ya KTN na kila la heri katika kampeni zenu. Naam, amekuwa Mama Ida Odinga, mkewe Waziri Mkuu Raila Odinga, ambaye ametoa hakikisho lake kwamba ana imani kuwa muungano wa CORD na Waziri Mkuu Raila Odinga ndio wataibuka washindi katika kinyang'anyiro hiki.